Liyuhdhirahu. Taraka albaba sailun faqala adkhiluhu. Mmeanza kuleta simu zenu? Hazijaruhusiwa, wanafanya tu kwa ubabe. Bwana mwenye live unasemaje? Haya, leteni. Leteni. Hakasiriki mwenyewe, leteni. Kwani huko haikamati mkikaa huko? Sasa mambo ya kuja kupokea simu kila wakati. Na wake zenu waambieni basi kwamba wake zenu hizi ziko harusini kwa muda.
Tushaziblock laini.
Mwache, mwache, mwache. Anataka nini? Nikupe kama zile? Haya, inshallah kesho basi tukimaliza kwanza leo. Ngoja tumalize kusoma. Haya, asante mwalimu. Nataka kamera. Haya, nenda, nitakupa tumaliza kusoma. Mpishe ende kwa babake. Babake kwa wapi? Mie babu, kasema babu. Babu. Wewe mbona nifanya mdogo mimi, wewe nani? Babu. Kama hajadhibitiwa huyo atakusumbueni kwenye makamera. Nani babake yuko wapi? Ndio kwa Musa najua babu yake, baba yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falamma kharaja liyuhdirahu, alipotoka kwenda kukileta, taraka albaba sailun, aligonga mlango muombaji. Faqala, akasema adkhiluhu, mwingizeni au mpeni ruhusa ya kuingia. Falamma sara fi sahnin, alipofika ukumbini, fi sahni dari, alipofika kwenye ukumbi wa nyumba, nadhartu ilayhi, nikamtizama. Fa idha huwa rajulun, nikamkuta ni mwanamme, kahlun, mtu mzima, mumazzaqu thiyabi, zimechanika chanika nguo zake. Qad sala lu'abu, limechuruzika denda lake, ala dhaqnihi, mpaka kwenye kidevu chake. Wabada min malamihi wajhihi, na ikadhihiri katika alama za uso wake, annahu ma'tuhun, kwamba huyu ni mwehu. Nilipomtizama sura yake nikamuona kuwa ni mwehu, kichaa, hana akili vizuri. Falamma kitu arfa'u basari, nilipokaribia kunyanyua mtazamo wangu anu kwake, hatta aqbala. Fama kitu, sijakaribia kunyanyua mtazamo wangu kwake, yani sijamaliza kumtazama, hatta aqbala ibn sheikh, mara akaja mtoto wa shekhe, bisahfatin, na sahani alkhabisi, yenye bumbwi au yenye pudding. Ni chakula kinachotengenezwa kwa maziwa na tende, ndio khabisa. Chini kalitafsiri khabisa au hakulitafsiri? Namba 6 chini amesema nini? As-safhatu wi'aun, chombo, mubassatun, chabata chababatao, yushbi'u al-khamsa, kama sinia inashibisha watu watano, wa jam'uhu sihaf, na ukubwa wake wingi wake ni sihaf. Fa ashara ilayhi abuhu, wa baba yake akamwashiria, andaaha baina yaday saili, kwamba weka hilo bumbwi au hiyo pudding mbele ya huyo muombaji. Fawadaaha, akaliweka baina yadayhi, mbele yake. Faaqbala alayha arrajulu, akalisogelea yule mwanamme yule jamaa. Wajaala yaltahimu ma fiha iltihaman, akawa anayafakamia yaliyomo kwa mafakamizi. Waluabu, na denda lake, yasilu fawqaha, linachuruzika juu ya lile kile chakula ule sahani. Famazala yakulu, akaendelea kula, hata ata ala ma fi as-sahhati, mpaka akamaliza kilichomo ndani ya sahani, kulihi chote, kaikata yote jamaa. Faqala lahu ibnuhu, mwanawe akamwambia, rahimakallahu ya abati, Mungu akurehemu babangu, laqad takallafat ummi, kajilazimisha mama yangu, Wasanaat laka hadha alkhabisa, akakutengenezea hili bumbu ya pudding hiyo. Wa kunna nashtahi, na sisi tulikuwa tunatamani antakula minhu, ule katika hiyo pudding. Fa at'amtahu lihadha arrajuli, ukamlisha huyu bwana alladhi la yadri madha akala, ambaye hatajui kala nini, anajirambia tu, anakula tu, kama vile wanamlaumu baba yao. Faqala ya bunayya, akasema wewe mwanangu, idha kana huwa la yadri, ikiwa yeye hajui anachokula, fa inna Allaha yadri, Mwenyezi Mungu anajua huyu maskini anakula nini. Thumma tala qawluhu azza wa jalla, kisha akasoma kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu inasema, lan tanalu albirra, hamtaufikia wema, hata tunfiqu, mpaka mtoe, mimma tuhibuna, katika mnavyovipenda, wama tunfiqu min shay'in, na chochote mnachotoa katika kitu, fa inna Allaha bihi alim, basi Mwenyezi Mungu kitu hicho anakijua. Suratu Al-Imran aya 92. Wa fima huwa kadhalika, na alipokuwa hivyo, idh dakhala alayhi rajulun, akaingia kwake mtu mwingine, min dhawi qurbahu, katika jamaa zake wa karibu, akala, akasema, ya aba Yazid, e baba Yazid we, qutila al-Husayn ibn Fatima alayhi wa ala ummihi salam, ameuliwa Husaini mtoto wa Fatima, juu yake na juu ya mamake iwe amani. Faqala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Thumma tala qawluhu ta'ala, kisha akasoma kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema, qul illahumma fatira samawati wal ardi, sema ewe Allah mwanzilishi wa mbingu na ardhi, alim alghaibi wa shahadati, mjuzi wa kilichojificha na kilicho dhahiri, anta tahkumu baina ibadika, wewe ndio utakayehukumu baina waja wako, fima kanu fihi yakhtalifuna, katika yale waliokuwa wakitofautiana huko duniani. Lakini rajula lam yashbihi kalamu, lakini yule bwana hakumridhisha maneno yake. Faqala, akamwambia, ma taqulu fi qatlihi, unasemaje juu ya kuuliwa Hussein? Faqala aqulu ila Allahi iyabuhum wa ala Allahi hisabuhum, kwa Mwenyezi Mungu ndio marejeo yao na kwa Mwenyezi Mungu ndio hisabu yao. Qala Hilal, akasema Hilal, thumma inni raaitu, kisha mimi nimeona wakati dhuhuri kad iktaraba, wakati wa dhuhuri umesogelea. Faqultu lisheikh, nikamwambia yule mzee, ausini, niusie, mimi nataka kwenda kusali. Faqala la yaghurrannaka ya Hilalu, akaambia sikuadae we Hilali, kathratu thanai nnasi alaika, sifa nyingi za watu kwako zisikuadae. Fa inna nasa la ya'lamuna mithlaka minka illa dhahiraka, watu hawajui kuhusu wewe isipokuwa mambo wanaoyaona tu ya nje nje, ya ndani hawayajui. Kwa hivyo wakikusifu sana usibabaike. Wa'lam annaka sairun ila amalika, najua kwamba wewe utakwenda kwenye vitendo vyako. Wa anna kulla amalin la yubtagha bihi wajhu llahi, na kwamba kila kitendo ambacho hakitafutiwi ridhaa ya Mwenyezi Mungu, yadhmahilu, kitasinyaa au kitanyauka, kitakuwa hakina nguvu. Faqala lahu Mundhir, Mundhir akamwambia ausini, na niusie ana aidan vile vile mimi, yuzita khaira, Mungu akulipe khairi. Faqala ya Mundhiru, akasema Mundhir, ittaqillaha fima alimta, mche Mungu katika ulichokijua. Wastauthir alayka biilmika, wastuthira alayka biilmika, wamastuthira alayka biilmika, na kile kilichopokewa kwako kutokana na elimu yako. Fakulluhu ila alimihi au fakilhu ila alimi, basi kiwakilishe kwa mwenye kujua. Mastuthira alayka biilmika ma ukhfiya alayka ilmuka, anakusudia kile ambacho hukijui katika elimu yako, basi kiwakilishe kwa yule ambaye anakijua. Ya Mundhiru la yaqul ahadukum allahumma inni atubu ilaika, ewe Mundhir, asiseme yote miongoni mwenu, ewe Allah mimi natubu kwako, thumma la yatubu, kisha situbu, fatakuna kadhibatan, itakuwa ni uongo. Walakin liyaqul, lakini aseme allahumma tub alayya, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, fa yakunu dua, itakuwa dua. Yani usitumie fi'lul madhi, useme ewe Mwenyezi Mungu nisamehe. Wa'lam ya Mundhir, unajua ewe Mundhir, annahu la khaira fi kalamin illa fi tahlilillah, hakuna khairi isipokuwa katika kusema la ilaha illa Allah walhamdulillah wa tahmidillah, na kusema alhamdulillah, wa takbirillah, na kusema Allahu akbar, wa tasbihillah, na kusema subhanallah, wa su'alika min alkhairi, na dua yako ya khairi, wa ta'udhuka min asharri, na kujikinga kwako na shari, wa amruka bil ma'rufi, na kuamrisha kwako wema, wa nahyuka anil munkari, na kukataza kwako uovu, wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'an, qira'atul Qur'an. Faqala lahu Mundhir, Mundhir akamwambia, laqad jalasnaka fama sami'na tatamathalu bishiri, tumekaa nawe lakini hatujasikia ukitolea mifano ya ushairi. Waqad ra'ayna ba'dha ashabika yatamathaluna bihi, na tumeona baadhi ya wenzako wanafanya hivyo, wanajitolea mifano kwa ushairi. Faqala ma min shay'in taqulu huna, kitu chochote, hakuna kitu chochote naqulu huna, tunachosema hapa duniani, illa kutiba, isipokuwa kitaandikwa, wa quria alayka. Taqulu, nafikiri kwa tendo sasa. Ma min shay'in taqulu huna, huna chochote tunachosema hapa duniani, illa kutiba wa quria alayka hunaka, isipokuwa kitaandikwa na utasomewa huko akhera.
Wa ana akrahu an ajida fi kitabi, na mimi nachukia kukuta katika daftari langu baita shi'rin, beti ya ushairi, yuqra alayhi, nitakasomewa yauma yaqumu alhisabu, siku itakaposimama hesabu. Thumma iltafata ilaina jami'an wa qala, kisha akatugeukia sote akasema, akthiru min dhikri almauti, ongezeni sana kukumbuka kufa, fahuwa ghaibukum almurtaqab, kwani huyo ndo asiye kuwepo wenu anayetarajiwa kuwepo. Wa innal ghaiba, na hakika asiye kuwepo, idha talat ghaibatuhu, pakirefuka kutokuwepo kwake, au shakat aubatuhu, panakuwa na wasiwasi wa kurudi kwake. Wa taraqabahu dhawuhu, na wanamngojea wenyewe, yani jamaa zake. Thumma stabara, kisha akatokwa na chozi. Waqala, akasema istabara, chini kasema baka, wasalat abaratu, alilia na akachuruzika machozi yake. Akasema madha nasna'u ghadan, tutafanya nini kesho? Idha dukatil ardu dakka, ardhi itakapotwangwa twangwa. Wajaa rabbuka almalaku saffan saffa, na Mola wako akaja na malaika kwa mistari mistari. Wajia yauma idhin bijahannam, na ikaletwa siku hiyo jahannam. Qala Hilal, Hilal akasema wama kada rabiu yantahi, na Rabi hajakaribia kumaliza min kalam maneno yake, hatta udhina lidhuhuri, pakadhini wa dhuhuri. Fa aqbala ala ibnihi, akamwelekea mwanawe. Waqala, akasema hayya linujib dai Allah, haya tumuitikie muhitaji wa Mwenyezi Mungu, yani tukasali. Faqala lana ibnuhu, mwanawe akatuambia ainuni, nisaidieni, ala hamlikum, beba, ila almasjidi, msikitini, yuzitum khaira, mtalipwa khairi. Farafanahu, tukamnyanyua. Fawadaa yumnahu ala katifi ibnihi, akauweka mkono wake wa kulia kwenye bega la mwanawe, wa yusrahu, na kushoto kwake, ala katifi, kwenye bega langu mimi, huyu anayesimulia ambaye ni Mundhir. Wajaala yataada bainana, akawa anajikokota baina yetu. Warijlahu, na miguu yake miwili, takhutani ala al-ardi khatta, inajikokota katika ardhi kujikokota. Faqala lahu Mundhir, Mundhir akamwambia ya aba Yazid, e baba Yazid, laqad rakhasa Allahu laka, Mungu amekuruhusu, falau sallaita fi baitika, kwa nini usali nyumbani kwako? Faqala innahu kama taqulu, kaambia ndio kama unavyosema, walakini sami'tu almunadi yunadi, lakini mimi sami'tu almunadi, nimemsikia muhitaji anaita, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Faman sami'a minkum almunadi, atakayesikia miongoni mwenu muhitaji wa adhana, yad'u, anaita, anamuita, ila alfalah, katika mafanikio, faliujibu, na muitikie, walau habwa, hata kama ni kwa kusota. Na hii nakumbuka ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du, na baada haya kueleza, fa inna Rabi'a ibn Khuthaym au ibn faman ar-Rabi'u, ni mani hiyo eh? Faman ar-Rabi'u ibn Khuthaym hadha, huyu Rabi' ibn Khuthaym ni nani huyu? Innahu alamu min alami tabi'ina, hakika ni kinara katika vinara wa matabiina. Wa ahadu thamaniyati, na mmoja katika wanane, alladhina intaha ilayhim zuhdu, ambao kwao ndo umefikia ukomo upanyongo wa dunia, fi asrihim, katika zama zao. Arabiul asli, Mwarabu asili, Mudhariyul uruma, mwenye ukoo wa Mudhar. Na chini kasema uruma ni nini? Al aslu wa mudhariyul uruma, ay inna aslahu yantahi ila Mudhar ahadi ajdadi rasulillah, ukoo wake unafika Ibn Mudhar ibn Ma'ad ibn Adnan, katika ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaltaqi, anakutana ma rasulillahi salawatullahi wasalamu alayhi fi jaddatihi, kajaddihi au jaddatihi, jaddaihi, babu zake wawili Ilyas wa Mudhara. Nashaa mundhu nuumati athfari, amekulia tangu kukua kwa makucha yake, fi taati llahi, katika kumtii Mwenyezi Mungu. Wa fatama nafsahu, na ameiachisha nafsi yake, mundhu hadathati, tangu ujana wake, ala taqwahu, juu ya uchaji wa Mwenyezi Mungu, yani ameizoesha. Kana tumuhu tanamu fi laili, mama yake alikuwa akilala usiku, thumma tashu, kisha anaamka, fatajidu ibnaha, anamkuta kijana wake liafya barobaro, mazala safan, bado amebaki amepiga mstari, fi mihrabi, katika eneo lake la kusali, sabihan, anaogelea, fi munajati, katika kunong'ona kwake na Mwenyezi Mungu, mustaghriqan fi salati, amezama katika sala yake. Fatunadihi watakulu, anamuita na kumwambia, ya bunayya, mwanangu, ya Rabiu, ya Rabiu, ala tanamu, mbona hulali? Fayaqulu kaifa yastati'u an-nauma, vipi anaweza, anasema vipi anaweza kulala, man janna alayhi laylu, yule ambaye usiku umemwingilia, wa huwa yakhsha albayata, naye anaogopa kulala. Albayata anakusudia hujumu alkhusumi, kuvamiwa na maadui, lakini nafikiri anakusudia mauti ndio anayoogopa huyo, yasije akamtokea naye kalala. Fa tatahaddaru dumuu, yanaporomoka machozi, ala khaddai, kwenye mashavu sheikhati ya yule bibi kizee la ajuza kikongwe, watad'u lahu bil khairi, na namwombea khairi.
Walamma shabba Rabi'u wanama, na alipopata ujana na kukua huyu Rabi'u, shabba ma'ahu, vilipata ujana pamoja naye, warauhu, uchamungu wake, wanamat, na kukua pamoja naye, binumui, kwa kukua kwake, khashyatu min Allahi, kumwogopa, khashyatuhu min Allahi, kumwogopa kwake Mwenyezi Mungu. Walaqad arraqa ummahu kathratu tadarruihi, na kulimnyima usingizi mama yake kwingi kunyenyekea kwa huyu mwanawe, wa shiddatu naibihi, na ukali wa miguno yake, fi atamati laili, katika matotoro ya usiku, wanasu niyamu, na watu wamelala, hatta dhannat bihi dhununa, mpaka akamdhania kila aina ya dhana. Fasara tunadihi qailatan, akawa akimwita hali ya kusema, maladhi asabaka ya bunayya, nini kilichokusibu wewe mwanangu? La'allaka ataita jurman, labda umefanya kosa kubwa. La'allaka qatalta nafsan, labda umeua mtu, ndio maana unatubu namna hii. Faqala na'am ya umma, akasema ndio mama yangu, laqad qataltu nafsan, nimeua nafsi. Faqalat fi lahfatin, akasema kwa mshangao au kwa fadhaiko, waman hadha alqatil, na nani huyu uliyemuua wewe ya bunayya, mwanangu? Hatta naj'ala an-nasa, ili tuwafanye watu, yasauna, wanakwenda mbio, ila ahli, kwa jamaa zake, la'allahum yafuna anka, huenda wakakusamehe kwa kumuua, tukawatake radhi, tuwalipe fidia. Wallahi law alima ahlul qatili, na hapa kwa Mungu kama wangejua watu wa huyo uliyemuua, ma tuani min albukai, yanayokusumbua katika vilio vya usiku, wa ma tukabiduna, yanayokusumbua min asahari, katika kukesha, la rahimuka, wangekuonea huruma. Faqala la tukallimi ahadan, akaambia mamangu usimtafute mtoto kusema naye. Fa inama qataltu nafsi, nimejiua mwenyewe. Laqad qataltuha bidhunubi, nimeiua nafsi kwa madhambi, nimeiua nafsi yangu kwa madhambi yangu mwenyewe. Hizi lugha za wacha Mungu ngumu kweli kweli, eh? Mamake alifikiri kaua mtu mwingine, kumbe sema nimejimaliza mwenyewe kwa makosa yangu, kwa hivyo narudi kwa Mwenyezi. Yeye kafanya mazuri matupu na bado anaamini kuwa kafanya makosa. Sisi tulikuwa hatujafanya mazuri, sijui tunaamini nini. Haya, twende. Walaqad tatalmadha Rabi'u ibn Khuthaym ala Abdullah ibn Mas'ud. Rabi' ibn Khuthaym amejifunza kutoka Abdullah ibn Mas'ud sahibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa aqrabi sahabati, na alikuwa karibu katika masahaba, hadian, kwa mwongozo, wa samtan, na mfanano, minan nabii, na mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Waqad ta'allaqa Rabi'u bi ustadhi, na alifungamana huyu Rabii na mwalimu wake, taalluqa alwalidi bi ummi, sawa sawa na fungamano la mtoto kwa mama yake. Wa habba alustadhu tilmidhahu, na ustadhi yani Ibn Mas'ud akampenda mwanafunzi wake, hubba alabi liwahidi, mapenzi ya baba kwa mtoto wake wa pekee. Fakana Rabi'u yadkhulu ala Ibn Mas'ud, kwa hivyo Rabi alikuwa akiingia kwa Ibn Mas'ud min ghairi idhni, hata pasi na ruhusa, kama vile kwao. Fa idha sara indahu, akaenda kwake, lam yu'dhan li ahadin bidukhuli alayhi, haruhusi mwingine yote kuingia, hata yakhruja Rabi'u, mpaka atoke Rabi. Kwa hiyo Rabi alikuwa akienda kwa Ibn Mas'ud kama anakwenda kwa baba yake, na akiwepo yeye mpaka atoke yeye, ndo watu wengine wafanyeje, waingie. Kwa hivyo alikuwa na nafasi kubwa kwa Ibn Mas'ud. Wa kana Ibn Mas'ud yara min safai nafsi Rabi'i, na Ibn Mas'ud alikuwa anaona usafi wa nafsi ya Rabi'i, kwamba nafsi yake safi huyu mwanafunzi wake, wa ikhlasi qalbihi, na utakasaji wa moyo wake, wa ihsani ibadati, na kufanya vizuri ibada zake, mayamla ufuada, jambo ambalo linaujaza moyo wake, asan, masikitiko, ala taakhuri zamani, juu ya kuchelewa kwa zama zake, ani nabii, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hirmanihi min as-suhba, na kukosa kwake usahaba. Kaona kwamba huyu alifanana zaidi ya mkute mtume na awe sahaba, kutokana na yale mambo yake jinsi alivyokuwa. Wa kana yakulu lahu, na alikuwa akimwambia, ya Aba Yazid, law raaka Rasul sallam la ahabbaka, na hakika mtume angekuona angekupenda. Kama kana yakulu lahu, kama alikuwa akimwambia, ma raaituka maratan illa dhakartu almukhbitina, sije kukuona hata mara moja ila nakumbuka wale ambao wanajidhalilisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio mukhbitina, alkhashiuna, wenye kunyenyekea. Asili ya mukhbit manake ni kama vile moto umezimika, kullama khabat zidnahum saira. Kwa hivyo mukhbit ni yule anayezima moto, yani ukali, kiburi, majigambo hana, kanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Na walikuwa kwa masahaba wa namna hiyo wanaitwa mukhbitina. Kwa hivyo kila nikikuona wewe na wakumbuka wale mukhbitina, wanakubali kuwa chini hata kama wao nafasi zao ni za juu, hawana kimbele mbele, wanakubali kurudi nyuma. Wabashiri almukhbitin, na wape bishara watu ambao wanazizima nafsi zao zisiwe na kiburi.
Ana cheo kikubwa lakini ukimwona unamuona mdogo. Ana hadhi kubwa lakini ukimwona unamuona mdogo. Hapendi kujikweza, hapendi kujisogeza mbele. Kwa kila nikikutizama wewe na kuona katika sifa hiyo. Walam yakun Abdullah ibn Mas'ud mughaliyan fi dhalika, na hakuwa Abdullah ibn Mas'ud kenda mno katika jambo hilo. Faqad balagha Rabi' ibn Khuthaim min al-khashyati, amefikia Rabi' ibn Khuthaim katika unyenyekevu, walwara'i na upanyongo wa dunia, watakwa na uchamungu, mablaghan kiwango, qalla ma sama ilayhi ahadu min tabaqati, ni mara chache kufikia yoyote katika zama zake kwenye tabaka lake. Wa uthirat anhu fi dhalika akhbaru, na zimepokewa kutoka kwake katika hilo habari, matazalu tazhu, zinaendelea kunawiri, biha, kwa habari hizo, safahatu tarikhi, kurasa za historia zinaendelea kunawiri kwa habari hizo, kurasa za nini? Za historia. Kila tukisoma historia inazidi kuwa nzuri kwa mambo ambayo kayafanya. Atatoa baadhi yake. Haya, min dhalika, katika hayo, marawahu ahadu ashabi, alichokipokea mmoja wa marafiki zake. Qala, akasema saibtu Rabi'a bin Khuthaim, nilikuwa naye, nilisubiana naye 20 sana, miaka 20 bwana huyu. Fama sami'tuhu yatakallamu illa bikalimatin tas'adu, sijawahi kumsikia akisema neno ila linapanda, yani linakuwa zuri. Watala, akasoma kaulahu jalla wa azza, kauli yake mtukufu aliyetukuka, ilaihi, kwake Mwenyezi Mungu, yas'adu alkalimu tayyibu, yanapanda maneno mazuri, wal amalu salihu yarfa'uhu, na matendo mema anayanyanyua. Wa akhbara anhu Abdurrahman bin Ajlan, na kamtolea habari mtu mwingine anaitwa Abdurrahman bin Ajlan, qala, akasema bitu inda Rabi'i lailatan, nililala kwa Rabi'i usiku mmoja. Falamma aiqana anni dakhaltu fi naumi, alipokuwa na uhakika kuwa ameshaingia kwenye usingizi, qama yusalli, akasimama na sali, hataki kujionesha. Faqaraa qawlahu azza wa jalla, akaisoma kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na yule bwana alikuwa hajalala, ikamtegea tu, anamtizama atafanya nini, lakini yule alidhani kwamba huyu kishalala. Basi katika sala akasoma am hasiba alladhina ijtarahu sayiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Je, wamedhani wale ambao wamejeruhi mambo mabaya, yani wameyasababisha mambo mabaya au wameyafanya, an naj'alahum, tuwafanye, kalladhina amanu wa amilu salihati, sawa na walioamini na kutenda mema, sawaa mahyahum wa mamatuhum, iwe sawa sawa kuishi kwao na kufa kwao, saa ma yahkumun, baya lilioje wanalihukumwa. Akasoma hiyo, famakatha lailatahu yusalli biha, akamaliza usiku wake wote anasali kwa aya hiyo tu. Akimaliza Al-Fatiha anasoma hiyo, anaisoma tena, anaisoma tena, anaisoma tena, akichoka na rukuu, akirudi anasoma Al-Fatiha, anaisoma tena, anaisoma tena, akichoka na rukuu, hiyo hiyo tu. Anairejea rejea hiyo hiyo usiku kucha. Yabdauha, anaianza, wa yuidu, na kuirudia, hatta talaa al-fajr, mpaka alfajiri ikaadhiniwa. Wa ainahu, na macho yake tasuhani dumua saha, yanamimina machozi kwa nguvu, yanamimina machozi kwa nguvu, analia sana kwa aya hiyo. Walirabii, na kwa huyu Rabii, fi khawfi llahi wa khashyatihi, katika kumwogopa Mungu na kumchelea, akhbarun kathira, ana habari nyingi. Min dhalika marawahu taifatu min ashabihi qalu, katika hayo yaliyopokewa na kundi la watu wenzake wamesema hivi: kharajna yawman bi suhbati Abdullah bin Mas'ud, siku moja tulitoka tukifuatana na Abdullah bin Mas'ud, wa maana Rabi' ibn Khuthaim, akiwemo huyu bwana Rabi' ibn Khuthaim. Falamma sirna ala shati'i al-Furati, tulipofika kwenye mto, ufukwe wa mto wa Euphrates, ambao ni mto huko Iraki unaitwa Furat au Euphrates, Ufukweni mwa mto, pembezoni mle kwenye mchanga wa mto wa Euphrates. Mararna biatunin kabiri, kwenu imeandikwa atunin au utunin? Atunin, Chini kasema mawqidun tuhraqu fihi al-ijaratu hatta tasira kilsan, ni eneo ambalo mawe huchoma moto mpaka yakawa chokaa au yakawa saruji. Kwa hivyo ni tanuri au tanu ya kutengeneza mkaa au ya kutengeneza chokaa. Ni sehemu ambayo mawe ya chokaa au mawe ya saruji yanapigwa moto mpaka yanakuja kugeuka mchanga mchanga, unga unga, yanakuwa chokaa au yanakuwa saruji. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ni sehemu ya kuunguzia yale mawe, tanuri au tanu. Basi tukapika katika eneo hilo la tanuri au tanu, sio kafikiri tanu chama cha siasa, tanuri eh?
Kabiri kubwa, kad suirat naru, umewashwa moto wake. Fatatayara shararua, yakarukaruka macheche yake. Watasaadat alsinatu lahabiha, na zikapanda juu ndimi za mripuko, ndimi za mripuko wa moto. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Lahab sasla naran dhata lahab. Kwa hivyo ni ndimi za moto, yani moto unapolipuka ile sehemu ya juu kabisa inaitwa ulimi wa moto. Wasumia azafirwa, na ikasikika sauti yake ya moto. Sami'u laha taghayyudhan wazafira, ni sauti ya moto ikasikika sauti yake. Waqad ulqiyat fil atuni alhijaratu, na katika lile tanuri au ile tanu pametiwa nini? Mawe. Litahtarika, ili yaungue, hatta tusbiha kilsan, mpaka yaje yawe chokaa. Falamma raa Rabi'u nara, Rabi alipoona ule moto, tawaqafa, alisimama, fi makanihi, mahala pake. Wa arathu, akavamiwa ri'datun, na mtetemeko shadida, mkali sana. Watala, akasoma kaulahu azza wa jalla, idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudhan wa zafira wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Sura gani hiyo? Kasema huku chini namba 6, Suratul Furqani, kaianze aya 12 mpaka aya ngapi? Ya 13. Utaikuta. Idha ra'atum, utakapowaona huo moto, moto utaona nao siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu kuupa moto nguvu za kuona ni jambo la kawaida, linawezekana. Idha ra'at, ay idha ra'at nara ahla nari. Idha ra'athum, utakapowaona huo moto, min makanin baidin, kutokea mahala pambali kabisa. Sami'u laha, watasikia kutoka kwenye moto ule, taghayyudhan wa zafira. Anazitafsiri taghayyudhan manake ni hasira au mpwago, ghalayanan kaghayani sadri alghadban, mpwago au kuchemka kama mchemko wa kifua cha mtu mwenye hasira. Zafiran sautan shadida, watasikia hamaki na sauti kali ya huo moto. Moto utaonesha hamaki au hasira na sauti kali. Wa idha ulqu minha, na watakapotupwa humo kwenye moto, makana dhayiqan, sehemu iliyobana kabisa, muqarranina, hali ya kuwa wamefungwa, da'au hunalika thubura, wataomba huko kuangamia au kufa, wataomba mauti. Wataambiwa la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan, msiombe kufa mara moja, ombeni kufa mara nyingi, lakini hamtakufa, mtateseka tu. Thumma sakata, kisha akaanguka yule bwana, maghshiyan alayhi, kapoteza fahamu. Farabatna ma'ahu, tukapiga kambi naye, yani hatukuondoka, ndo rabatna ma'ahu, tukabaki naye hata afaka min ghashiyatihi, mpaka akazinduka kutokana na kuzimia kwake. Wa madhaina ilayhi, tukaenda naye ila baiti, nyumbani kwake. Wa ba'du, na baada ya yote tuliyosema, faqad talla Rabi' ibn Khuthaym, aliendelea Rabi' ibn Khuthaym aliendelea hayatahu, maisha yake yote, kullaha yatarakabu almauta, anayangojea mauti, wayastaidu, na anajiandaa liliqaihi, kuyapokea. Falamma ihtudhira, alipofikiwa na mauti, ja'alat bintuhu tabki, binti yake akaanza kulia. Faqala ma yubkiki, kisema nini kinachokuliza? Ya bunayatu, eki binti changu, waqad aqbala ala abika alkhairu, na babako ameshafikiwa na khairi. Thumma aslama ruhahu ila bariha, kisha akaikabidhi roho yake kwa muumba wake, yani akafa. Huyo ndo Rabi' ibn Khuthaym. Tusonge mbele, muda tunao, kurasa 71. Tunasoma habari za mtu mwingine anaitwa Iyasu ibn Muawiya al-Muzani. Kasema iqdamu amrin fi samahati Hatimin fi hilmi Ahnafa fi dhakai Iyasi. Abu Tamam anayasema maneno haya, mmoja katika washairi, ametajwa jina lake kwenye mabano hapo chini baada hii beti. Alikuwa anasifu mtu fulani, lakini katika kumsifu anampa sifa kwa kumfananisha na watu wenye sifa mbalimbali. Akasema iqdamu amrin, huyu mtu ana ushujaa wa Amri, fi samahati Hatimin, katika ukarimu wa Hatim, fi hilmi Ahnafa, katika busara ya Ahnaf, Fi dhakai Iyasi, katika uhodari wa Iyas. Kwa hivyo anataka kusema huyo mtu anayemfananisha ni shujaa kama Amri, ni mkarimu kama Hatim, na ni ana busara kama Ahnaf, na ana uhodari kama Iyas. Kwa hivyo kamfananisha na watu hawa, kamfananisha na Amri, kamfananisha na Hatim, kamfananisha na Ahnaf, na kamfananisha na nani? Na Iyas. Leo tunataka kusoma habari za Iyas bin Muawiya, ndio huyu aliyefananishwa na huyo mtu katika hili shairi, ndio wa mwisho hapo. Tuone kwa nini Iyas anasifiwa na Abu Tamam kwa kuwa alikuwa hodari. Uhodari wake umejitokeza vipi katika maisha? Hebu tuende na kisa hiki tuone kama kisa kinathibitisha kuwa alikuwa ni mtu hodari mwenye uwezo mkubwa wa kutumia akili yake au vipi. Bata Amirul Mu'minina Umar ibn Abdul Aziz lailatahu tilka arikhan, alikesha Amirul Mu'minina wa wakati huo Umar bin Abdul Aziz usiku wake ule akiwa hana usingizi. Mushadan, karukwa na usingizi. Lam yaghtamit lahu jafnun, halijafumba kwake jicho. Walam yatma'inna lahu jambun, wala haujatulia kwake ubavu. Halali usiku kucha, usingizi umemruka kamanda wa Uislamu, kiongozi wa Uislamu, mtawala wa Uislamu Umar bin Abdul Aziz. Nini kilichomrusha usingizi siku ile? Falaqad kana yashghaluhu, kwani ilikuwa linamshughulisha fi tilka lailati, katika usiku ule, albarida to baridi, min layali, katika mausiku Dimashq, ya mji wa Damascus, ambako mwenzetu Kazoba pale anaujua, na baridi ya Damascus Kazoba unaijua, na ukisema kuwa baridi ile hailazi mtu, hailazi kweli, hoi tabani inamsumbua. Si tuloko Madina tu, ule upepo unaotoka Damascus ukija tu tunakiona cha mtema kuni. Haya bwana, amru ikhtiyari qadhin, lilomshughulisha lilikuwa ni jambo la kumchagua qadhi lilbasara, kwenda katika eneo la Basra Iraki, akawe qadhi. Nani amteue kumweka qadhi wa Basra? Yuqimu baina nasi, atakayesimamisha baina watu mawazina, vipimo la adli vya uadilifu, wa yahkumu fihim, au hukumu ndani yao, bima anzalallahu, kwa alichoteremsha Mwenyezi Mungu, yani Qur'an. Wala ta'khudhu fil haqi, na isimchukue katika kutenda haki, rahbatun, khofu, wala raghbatun, wala upendeleo. Awe haogopi wala hapendelei. Na hili ndio linalotupa shida sisi katika kazi zote hizi, kwamba ama utakuwa unamwogopa mtu au utakuwa unampendelea mtu. Sasa anatafuta kadhi ambaye haogopi wala hapendelei, kwa sababu na wakati ule Basra inaleta ripoti za ukorofi wa kila aina na kila anayepelekwa anashindwa. Kwa hivyo atafute mtu imara sana ambaye ni jasiri, haogopi na hana upendeleo, anatenda haki. Sasa kichwa kinamuuma. Walaqad waqa ikhtiyaru ala rajulain, na lilifikia chaguo lake juu ya wanaume wawili, ithnaini, wawili tu. Kana walikuwa wawili hao kafarasai rehani, ni kama farasi wa rehani. Farasi wa rehani ni farasi aliyewekwa rehani, anahitaji kugombolewa. Yaani ili umpate lazima ujiandae kwa malipo na gharama. Tumefahamiana eh? Ni watu muhimu sana kama farasi wa rehani. Fiqhan fi dini wa salabatan fil haqi, wawe wana fiqhi katika dini na wana ugumu katika haki, yani si wepesi, hawatetereki. Dini wanaifahamu na wana msimamo. Na hili ndio tatizo letu kubwa sasa hivi. Unaweza kumkuta mtu dini anayejua lakini hana msimamo. Unaweza kukuta mtu ana msimamo lakini dini haijui. Tunao watu wa msimamo lakini dini hawaijui. Wengine hata kusoma hawapendi. Lakini kuna watu wamesoma lakini hawana msimamo, wanayumba, wananunulika. Sasa kumpata mtu mwenye dini na msimamo kwa wakati mmoja, hiyo ndio kazi ngumu. Tumefahamiana eh? Sasa anatafuta mambo kama haya, fiqhan fi dini wa salabatan fil haqi wa wadha'atan fil fikri, na awe mwangavu katika fikra, anaona mbali. Wa thuquban fi nadhari, na kutoboa katika mtazamo, yani anaweza akalitoboa jambo mpaka akaliona yote, manake kwamba ana busara nyingi. Wakana kullama wajada fi adima maziyatan, na kwa kila akipata kwa mmoja wao sifa turajihu, inampa nguvu ala sahibi, kwa mwenziwe. Alqa fil akhar alfa, atagundua kwa mwingine ma yuqabilu hadhihi almaziya, kinyume na hii sifa. Yani akimpata mtu ana sifa hii, anamuona sifa hii hana, akimpata mwenye sifa ile ya pili, ile ya kwanza hana. Kwa hivyo anapata tabu, hapati vile vigezo anavyovitaka. Falamma asbaha, alipoamka, daa waliyahu, akamwita gavana wake kama mkuu wa mkoa, ala Iraqi, katika Iraqi, Alikuwa anaitwa Adi ibn Arta, Adi ibn Artat. Wa kana yaumaidhin, na alikuwa siku hiyo indahu fi Dimashq, alikuwa naye pale Damascus, kaja kumtembelea. Waqala, wakamwambia ya Adi, Adi we, ijma baina Iyas bin Muawiya al-Muzani wal Qasim bin Rabi'a al-Harithi, hebu waite wakusanywe pamoja watu wawili hao, Muawiya, Iyas bin Muawiya al-Muzani ndo tunasoma habari zake, na Qasim bin Rabi'a al-Harithi, watu wawili hao waite. Wakallimhuma fi amri qada'i al-Basra, nazungumza nao katika jambo la kuwa makadhi katika mji wa Basra. Wawalli ahadahuma alayhi, lakini mmoja mtawalishe katika hao na kuachia wewe uamue nani anafaa. Waite watizame wana msimamo gani na wanaweza kusaidia vipi. Faqala sam'an wa ta'atan ya amira almu'minin, akasema nimesikia na kutii wewe kamanda wa Uislamu. Jamaa Adi ibn Artat, aliwakusanya Adi ibn Artat baina Iyasi wal Qasim, baina hao watu wawili Iyas na Qasim. Waqala, akasema inna amira almu'minin atala Allahu baqa'ahu, hakika kamanda wa Islam na Mungu inshallah ampe umri mrefu. Amarani an uwalli ahadakuma qada al-Basra, kaniamrisha nimtawalishe mmoja wenu kuwa kadhi katika mji wa Basra. Famadha tarayani, mnaonaje nyi wawili? Faqala kullu minhuma an sahibihi, kila mmoja akasema kuhusu mwenziwe, innahu aula minhu bihadha almansab, kila mmoja akasema yule mwenzangu bora kuliko mimi, bora mpe huyu, na yule akasema bora mpe huyu. Unaona alivyokuwa wacha Mungu, anaitwa kupewa cheo, yeye anasema bora apewe mwenziwe. Sisi unasema nipe mie mzee, naweza. Huyu hawezi, unamkandamiza yule mwingine. Wale kila mmoja anamtupia mwenzake, bora huyu kuliko mimi. Unasema bora huyu kuliko, utafikiri manake unataka kwenda kuteswa, kumbe ni madaraka. Wadhakara min fadlihi wa ilmi, na kila mmoja akataja ubora wa mwenziwe na elimu ya mwenziwe, fiqhi na fiqhi ya mwenziwe. Mashaallah, anadhkura alichoweza kutaja. Sasa huyu kasoma zaidi kuliko mimi, huyu anajua Qur'an zaidi kuliko mimi, huyu anajua hadithi, huyu msemaji zaidi kuliko mimi, huyu ana busara zaidi. Kila mmoja anamsifu mwenziwe kwa elimu. Faqala Adi, Adi akamwambia sikilizeni bwana, msinibabaishe. Lan takhruja min majlisi hadha, hamtaondoka kwenye kikao changu hichi, hata tahsima hadha al-amr, mpaka mulimalize jambo hili. Tukitoka kwenye ofisi humu ajulikane nani kadhi nani si kadhi. Habari za kutupiana masifa mimi sizitaki. Mimi nataka uamuzi mmoja akawe katika nyinyi. Basi sasa tazama Iyasi anapoonekana. Faqala lahu Iyas, Iyasi akamwambia sikiliza, ayuha al-amiru, ewe kamanda we, sal anni wa anil Qasim faqihai al-Iraqi, niulizie mimi na muulizie huyu mwenzangu Qasim kwa mafakihi wawili wa Iraki, watu wawili wa Iraki wanazuoni wakubwa, kawaulize wanasemaje kuhusu mimi na kuhusu mwenzangu. Kamuuliza Al-Hasan al-Basri wa Muhammad bin Sirin, ambao hao ni mashekhe wakubwa kwa wakati ule. Waulize hawa Al-Hasan al-Basri wa Muhammad bin Sirin, kati ya mie na huyu mwenzangu yupi wanamuona anafaa kwa kazi hiyo? Halafu wao watajibu nani anafaa kati yetu. Fahuma aqdaru nasi ala tamyizi bainana, kwani hao wanaweza zaidi kuliko watu wote kututofautisha, si wawili. Wa kana al-Qasim yazuruhuma wa yazurani, na huyu Qasim alikuwa kazi yake kuwatembelea na wao wanamtembelea. Wa Iyasu la tarbutuhu bihima rabitatu, na Iyasi hana fungamano nao kwa lolote lile. Kwa hivyo ujanja wa Iyasi anajua kwa wakiulizwa wale watamtaja yule mwenzio, kwa sababu ndo wanayekwenda na wao wanamtembelea yeye, hendi, kwa hivyo hatotajwa. Umeona ujanja wake? Kwa hivyo anaipeleka kwa watu ambao watamkataa yeye, ni watu wakubwa. Faalima al-Qasim, yule Qasim akajua anna Iyasan arada an yuwaritahu, kwamba Iyas alitaka kumtumbukiza yeye kwenye kile cheo ili yeye afanyeje, atoke. Wa anna al-amira idha istasharahuma, na anajua wazi kwamba kamanda akiwataka ushauri watu wale wawili, ashara bihi, watamwashiria yeye, duna sahibi, pasi na yule mwenziwe. Fama kana minhu illa, basi alijawa kwake jambo, illa an iltafata ila al-amir, akamgeukia amiri ghafla, waqala, akamwambia la tasal ahadan anni wala anhu. Amiri sikiliza, kamanda, usimuulize mtu yote kuhusu mimi na huyu. Ayuha al-amiru, fa wallahi alladhi la ilaha illa huwa, na hapa kwa yule ambaye hapana budi kwa haki isipokuwa yeye, inna Iyasan afqahu minni fi dinillahi, Iyasi anajua zaidi sheria za dini kuliko mimi, wala usitafute mtu wa kuuliza. Wallahi nakwambia huyu anajua zaidi dini kuliko mimi, wala usitafute watu. Wa a'lamu bil qadha, na anajua zaidi namna ya kuhukumu kesi. Fa in kuntu kadhiban, nikiwa mimi ni muongo, fi qasami hadha, kwa kiapo changu hichi, Fama yahilu laka an tuwalliani alqadha, basi itakuwa haifai mimi kunipa ukadhi ikiwa hili ninalosema ni uongo na mimi ndio nishaapa, tena unanipa ukadhi wa nini na mimi nimeapa kwa uongo? Wa ana akhtarifu alkadhiba, na mimi nitakuwa naparamia uongo. Wa in kuntu sadiqan, na ikiwa ni mkweli kwenye kiapo changu, fala yajuzu laka an ta'dila anil fadhili, haitofaa kwako kumwacha aliye bora, ila almafdhuli, kumchukua asiye bora. Ndio mimi si bora, naishakuwa pia hapa. Kwa kiapo changu njia zote mbili zishanikosesha ukadhi. Ukinikubali itabidi ukubali kiapo changu, usinipe, na ukinikataa maana mimi nishapa uongo na mtolee uongo, hawezi kuwa kadhi. Unasemaje? He. Faltafata, sasa tazama huyu jamaa mjanja. Faltafata Iyasu ila al-amiri, Iyasi akamgeuka amiri. Wakala, akasema ayuha al-amiru innaka jita birajulin wa da'awta ila al-qada, wewe umemleta mtu hapa na unataka kumpa ukadhi. Fa uqaftahu, ukamsimamisha ala shafiri jahannam, katika mdomo wa shimo la jahannam. Maana ukadhi ni mdomo wa shimo la jahannam, ukikosea umetumbukia. Fanaja nafsahu mina, yeye kishajiokoa mwenyewe na huu mdomo wa jahannam. Biyaminin kadhiba, kwa kiapo chake cha uongo hicho. La yalbathu an yastaghfira Allah minha, hatokaa muda mrefu ataomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kajiokoa na moto. Wayanjua binafsi, atajiokoa mimma yakhafu, na anachokiogopa. Faqala lahu Adi, Adi akamwambia inna man yafhamu mithla fahmika, basi hakika anayefahamu kama ulivyofahamu wewe hadha hivi, la jadiru bil qadha, ndio mwenye kustahili kupewa ukadhi. Umeweza kumchambua mwenzako namna hii, basi wewe ndio unafaa kuwa kadhi, kwa sababu mjanja yote hatokuzidi maarifa. Hariyun bihi, wewe ndio mwenye kustahili. Thumma wallahu qada al-Basra, kisha akamtawalisha ukadhi wa Basra. Umeona ngoma hiyo? Watu wajanja wana akili kupita kiasi. Faman hadha alladhi ikhtarahu al-khalifatu, nani huyu aliyechaguliwa na khalifa Zahidu mpanyongo wa dunia Umar bin Abdul Aziz qadhiyan, kwa qadhi lahu wake ala al-Basra, katika Basra. Min dhalika alladhi dhuribat bidhakaihi, man dhalika, nani yule ambaye umepigwa kwa uhodari wake mfano wa fitnati, na ujanja wake, wa badiati, na akili yake kale, la mthalu, mifano mbalimbali, kama dhuribat la mthalu, kama ilivyokuwa mifano bijudi, kwa ukarimu wa Hatim Tai, wa hilmi la busara Ahnaf bin Qais, wa iqdami na ushujaa wa Amr bin Ma'di Kariba. Ndo yale tuliyosema kule nyuma mwanzo. Hatta qala Abu Tamam, mpaka akasema Abu Tamam kwenye shairi fi madi Ahmad ibn al-Mu'tasim, akimsifu mtu mmoja aitwa Ahmad bin Mu'tasim, akasema iqdamu Amr fi samahati Hatimin fi hilmi Ahnafa fi dhakai Iyasi. Ndio beti ya mwanzo tumetoka nayo kule aliyosema Abu Tamam. Taala, njoo nabda qissatahu, tuanze simulizi lake. Qissata hayati rajuli min awali, simulizi wa uhai wa mtu huyu tangu mwanzo. Falirajuli siratun, kwani mtu huyu ana mwendo muthiratun, wenye kuamsha hisia, fadhatun, wa kipekee, min rawai, katika zenye kuvutia siari, sira au mienendo ya maisha. Wulida Iyasu, ndo anaanza kumsema sasa. Iyasi alizaliwa bin Muawiya bin Qurrata al-Muzani sanata 46 lilhijra, mwaka 46 Hijria, miaka 36 baada ya kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo anazaliwa huyu Iyasi. Kwa hivyo si sahaba, ni katika matabina, kawakuta masahaba. Na alipozaliwa yeye masahaba wakubwa wakubwa wote wamefanyaje? Washakufa. Abubakar shakufa, Umar shakufa, Uthman shakufa, Ali shakufa, muda mrefu. Fi mintaqati, katika eneo linaitwa Al-Yamama, fi Najdi, katika Najdi. Wantakala, kahama ma usrati, na familia yake, ila al-Basra, kwenda Basra. Wa fiha, na katika mji wa Basra, nashaa, alikulia huko, wataalama, na kujifunza. Wataraddada, na alikwenda na kurudi, ala Dimashq, katika mji wa Damascus, fi yafaati, katika ubarobaro wake, yani umri wake wa ujana, kwenye miaka 10, 15, 16, 17, 18, hapa katikati alikuwa anakwenda Damascus na kurudi, kutoka Iraki kwenda Syria. Wa akhadha amman adrakahu, na akasoma wakachukua elimu kwa waliowapata, min bakaya sahaba, katika masalio ya masahaba alkirami waliowema, wa jillati tabiina, na watukufu matabiina wale wakubwa wakubwa.
Waqad dhaharat ala alghulam almuzani, na ilichomoza kwa kijana huyo kabila la Muzani, alaimun najaba, alama za uhodari, wa amaratu, na ishara dhaka za uhodari, mundhu nuumati adfari, tangu ugumu wa makucha yake, yani tangu alipoanza kuchipukia. Wajaala nasu, na walikuwa watu wameanza yatanakaluna akhbarahu, wanazinukuu habari zake, wanawadirahu, na vitu vyake nadra, wa huwa mazala sabiyan saghira, naye bado ni mdogo, kimtoto mdogo. Ruya anhu, imepokewa kwake, annahu kana yataalamu alhisaba fi kutabi, alikuwa akijifunza hisabu huyu katika madrasa lirajulin, ya mtu mmoja Yahudi. Kutabi manake ni kama madarasa au tuition, zile skuli za jioni, lakini ya Myahudi, si Muislamu. Min ahli adhimma, katika watu wa dhimma, yani watu wanaoishi katika nchi za Kiislamu kwa kuheshimu taratibu na sheria. Fajtamaa inda almuallimi ashabuhu min alyahudi, siku moja kwa yule mwalimu wake Myahudi walikuja marafiki zake Mayahudi wenziwe wa dini ya Kiyahudi, wamekusanyika pale kwenye madrasa. Wajalu yatakallamuna, wakaanza kuzungumzia fi umuri dini, mambo ya dini. Wa huwa yunsitu ilayhim, naye kanyamaza kimya anawasikiliza, min haithu la yadruna, kwa namna ambayo hawajui kama wao wanazungumza mambo ya dini, yeye anayasikia. Faqala almuallimu li ashabi, yule mwalimu Myahudi akamwambia wenzake, la taajabuna lilmuslimina, msiwashangae Waislamu. Fahum yazumuna, kwani wao wanadai annahum yakuluna fil janna, kwamba watakula peponi, wala yataghawatuna, lakini hawatokunya. Anasema Waislamu wanasema kwamba peponi kutakuwa na nyama za ndege, kutakuwa na matunda, kutakuwa na hivi, lakini kunya hakuna. Sasa anakula vipi mtu bila kunya? Ndio Myahudi anaikejeli dini ya Kiislamu. Inazungumza mnakula vitu peponi, lakini hamtojisaidia huko. Hamtojisaidia vipi na nyinyi mnakula? Iyasi kakaa anasikiliza, wakati ni mtoto mdogo. Wale ndio wamekutana wakubwa wakubwa Mayahudi. Haya, kasema namba 5 chini, yataghawatuna ay la yaqduna alhajata wala yatabarazuna, hawakidhi haja wala hawaendi msalani. Mimi nimelisema moja kwa moja hawanyi. Lakini yeye anakusudia kwamba hawakidhi haja na hawaendi msalani, lakini mimi nataka watu waelewe tena, tusifumbe fumbe. Yeye akifumba na mimi nifumbe. Faltafata ilayhi Iyasu, Iyasu akamgeukia, wakala akasema, ataadhanu li ya muallimu bilkalami, utaniruhusu mimi mwalimu niseme? Fima takhudhuna fihi, katika mambo mnayoyajadili au mnayoyaogelea. Qala almuallimu na'am, yule mwalimu akasema ndio, utakuruhusu useme. Qala alfata, akasema yule kijana, akullu ma yukalu fi dunya yakhruju ghaitan, je, kila kinacholiwa duniani kinatoka kwenye kinyesi, hakuna kinachobaki ndani ya mwili? Anauliza kwanza. Faqala almuallimu la, mwalimu akasema hapana, havitoki vyote. Faqala alfata, kijana akasema, fa aina yadhu alladhi la yakhruju, kinakwenda wapi kile ambacho hakitoki? Faqala almuallimu yadhhabu fi ghidha'i aljismi, akasema inakwenda kulisha mwili. Kuna wadudu humo ndani ya mwili, wale cells wanakula, kwa pengine mnakwenda kulisha mwili. Faqala alfata, akasema famawajhu alistinkari, basi mwelekeo wa nyie kupinga minkum, miongoni mwenu, idha kana yadhhabu ba'dhu ma taakulu naakulu, ikiwa baadhi ya tunavyokula vinakwenda fi dunia, duniani, ghidhaan, kuwa ni chakula, an yadhhaba kullu fil jannati fil ghadhai, kwa nini peponi isiwe vyote vinakwenda kulisha hao waliomo ndani? Kama vimeweza kwenda nusu duniani, basi na akhera vinaweza kwenda vyote, ni jambo linawezekana. Anawagonga kwa kichwa tu yeye. Fa alwa almuallimu yadahu wa qala lahu, basi akaurudisha mkono wake akamwambia, qatalaka Allahu min fata, Mungu akulani kijana wewe. Umenifahamu eh? Unatumaliza tu. Kwa hivyo yeye alikuwa katika mambo ya ujanja ujanja na mbinu zinamjia hoja mara kwa mara. Wa yatakaddamu alghulamu fi sinni sanatan fasana, kijana huyo akawa anakuwa kila mwaka. Watakadama mahu akhbaru, watatakadamu zinasogea pamoja naye habari zakai za udari wake, aina mahala, popote anapokaa. Faqad ruwiya annahu dakhala Dimashq, imepokea kwamba siku moja aliingia Damascus, wa huwa yazalu ghulama, naye bado ni kijana mdogo. Fakhtalafa ma'a shaykhin min ahli Dimashq, akagombana wakatofautiana na shekhe mmoja mtu mzima katika watu wa Damascus, fi haqqi min alhuquqi, katika haki miongoni mwa haki. Walamma yaisa min iqna'ihi bilhujja, alipokata tamaa ya kumridhisha kwa hoja, daahu ila alqadha'i, akamwita kwenye mahakama. Falamma sara baina yaday alqadhi, alipofika mbele ya mahakama ya qadhi, ihtadda Iyasun wa rafa sautahu ala khasmi, alipayuka Iyasi akanyanyua sauti yake mbele ya mgomvi wake, akapiga makelele.
Faqala alqadhi, yule kadhi akamwambia, ikhfadh sautaka ya ghulam, wewe kijana shusha sauti yako, uko mahakamani. Fa inna khasmaka shaykhun kabiru sinni wal qadri, huyo unayegombana naye ni mzee mkubwa kwa umri na cheo. Faqala Iyas, Iyas akamwambia, walakin alhaqa akbaru minhu, lakini haki ni kubwa kuliko umri wake. Haki inazidi umri wake. Kwa hiyo mtu mzima, lakini haki ni mtu mzima zaidi. Faghadiba alqadhi wa qala, yule kadhi akasirika akasema, uskut, nyamaza. Faqala alfata waman yantiqu bihujjati idha sakata, nani atakaye tamka sasa utetezi wangu nitakaponyamaza? Sakatu, nikinyamaza mimi atanitetea nani? So lazima niseme kwa sababu ndo nimeshtakiwa. Sasa naambia ninyamaze, nikinyamaza atanitetea nani? Utanitetea wewe? Niache niseme bwana. Fasdada alqadhi ghadaban, yule kadhi akazidi hasira. Waqala ma araka taqulu mundu dakhalta majlis alqadha illa batilan, sioni tangu umeingia kikao cha mahakama unasema mambo ya batili tu. Faqala Iyas la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ahqqu hadha am batil, nasema hivi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, je, haya ni mambo ya haki au ya batil? Fahada alqadhi, akatulia alqadhi waqala haqqun wa rabbil kaabati haqqun, kweli na hapa kwa Mola alkaaba haki. Kwa hivyo Iyas alikuwa ni mbishi wa namna hii, zile za give and take, hapo hapo anakumaliza papo papo, mjanja mjanja katika maneno na fikra, ndio hulka yake katika matabina. Na tunasoma maisha yake, kuna mambo ya kuyaiga. Usifikiri ukishakuwa na haki maanake wewe hujui kujieleza na hujui kushindana pale ambapo inastahili kushindana. Usiwe mbishi, lakini ukifika wakati wa kushindana, shindana kweli kweli. Tumefahamiana? Siku moja mimi ilinikuta kesi moja hii, lakini alipata tabu sana. Tulikuwa kwenye semina fulani hivi, wakawa wamekuja wanawake wengine wamevaa ovyo ovyo, wengine wamejistiri. Basi lakini semina ilikuwa inaendeshwa na mataifa ya magharibi. Tumaliza, tumekaa wakati wa kula, mtu mmoja akasema, kwa nini hawa wanawake wengine wanapenda kujistiri jistiri hivi? Yeye ni mtu kutoka nje na alikuwa anasema kwa lugha ya kigeni. Akaambia bwana muulize yule kwa sababu shekhe. Wakaniita mimi pale. Akasema, kwa nini, why you are Muslim you like to cover your ladies bottom up fully? Kwa nini Waislamu mnapenda kuwafunika wanawake wa upande wenu chini mpaka juu yote? Kama na huyu sasa anataka ujinga. Ngoja na mimi nimpe ujinga. Nikampeleka. Nikamwambia, suppose you want to buy cake. Chukulia unataka kununua keki. And you saw two pieces of cake. Umeona vipande viwili vya keki. One is well covered and another is uncovered. Which one will you buy? Umeona keki mbili, unataka kununua keki. Moja imefunikwa vizuri, moja iko wazi. Utanunua ipi? Akaambia definitely which covered. Bila shaka ilo funikwa. Nikamwambia finish. Tumemaliza. Kwa sababu aliye wazi utampenda vipi? Utampenda kwa kumtizama, lakini alafu utajiuliza nilimuona peke yangu na wenzangu walipomuona walimwacha. Lakini yule aliyejifunika, angalau roho yako itakupa matumaini kwamba huyu nikimfunua nitakuwa nimemfunua mie, na nikimfunika nitakuwa nimemfunika mie wangu. Alinyamaza kimya, hakutaka tena mazungumzo. Tumefahamiana? Hataki aya, hataki hadithi, hati dalil, adalil al-aql. Ndo Iyas alipokuwa akiwamaliza. Unaona anapokwenda nao hivi, anawagonga kwa hoja za kiakili. Tushuke bwana, kawamaliza. He, hatari. Kwa hivyo nikinyamaza nani atamkia? Kwa hivyo akamwambia hivyo, akamwambia la ilaha illallah, akashindwa kusema. Basi akasema wa akabba alfata almuzani, akainamia kijana huyo Mazini ala alilmi, juu ya elimu. Wanahala minhu, akachota katika elimu, masha Allah, wa anhala, anachopenda kuchota, alichopenda Mwenyezi Mungu kuchota. Hata balagha fihi mablaghan, mpaka akafikia kiwango, jaala shuyukha, kukawafanya wazee, yakhdhauna lahu, wanamnyenyekea yeye, wayatamuna bihi, wanaongozeka na yeye, wayatatalmadhuna, wanajifunza kama watoto dogo, ala yadaihi, mbele ya mikono yake, ala raghmi min sighari sinni, pamoja na udogo wa umri wake. Watu wa makamo ya kumzaa wakawa wanakwenda kusoma kwenye busara zake. Fa fi dhati sanatin, kwani katika mwaka fulani, Zara alitembelea Abdul Malik bin Marwani ambaye alikuwa ndio kiongozi wa dola Al-Basra, mji wa Basra.
Kabla an yali al-khilafa, lakini wakati alikuwa hajapata ukhalifa, alikuwa kama mkuu wa mkoa. Faraa Iyasan, akamkuta Iyas. Wakana yaumaidhin fatan yafi'an, na siku hiyo alikuwa kijana bado barobaro, ndo kwanza mbichi. Lam yaturra sharibuhu, wala hazijarefuka sharubu zake bado, zile sharubu bado ndo kwanza kama vile magugu majani madogo madogo yameanza, ndo kwanza vimeanza. Waraa khalfahu arba'atan min alqurra'i, na nyuma yake aliona wasomaji wanne min dhawiliha, wenye madevu yao, fi tayalisatihim, katika majoho yao, alkhudri ya kijani. Wa huwa yatakaddamuhum, na yeye ndo anayewatangulia, na nyuma watu wazima na majoho wanamfuata yeye, na yeye atasharubu bado hazijaimarika. Faqala Abdul Malik, akasema uffin li ashabi hadhihi liha, pumbavu yao watu wenye madevu wale. Ama fihim shaykhun, kwani hawana shekhe wao yatakadamu akawatangulia? Fakaddamu hadha alghulam, wakamtanguliza kijana mdogo yule. Thumma altafata ila Iyas, kisha akamwelekea Iyas, waqala kam sinuka ya fata, miaka mingapi wewe kijana we? Faqala Iyas sinni, akasema umri wangu wa miaka yangu, atala Allahu baqa al-amir, Mungu arefushe kubaki kwako. Kasinni Usama, ni kama umri wa Usama bin Zaidi, hina wallahu Rasulullah, alipotawalishwa na Mtume sallam jeishan, jeshi, fihi, ndani ya jeshi hilo yumo Abubakar wa Umar. Kampa kitu hapo hapo. Mtume alimtawalisha Usama jeshi akiwa na miaka 17 au 18, awe ndo kamanda, na Abubakar na Umar washazidi miaka 50. Akasema umri wangu kama umri ule, akaona mmalize kwa hoja kabisa pale pale. Iyasi anamtandika na yeye ndio kiongozi. Faqala lahu Abdul Malik taqaddam ya fata, akamwambia wallah bana, tangulia kijana, taqaddam, tangulia, waongoze wazee madingi hao. Barakallahu fika, Mungu akubariki. Tumalize angalau paragrafu moja hii alafu tusali. Wa fi dhati sanatin, na katika mwaka mmoja, kharaja nasu, walitoka watu, yaltamisuna hilala Ramadhan, wanautafuta mwandamo wa Ramadhan. Ilikuwa ni mwezi wa kutarajiwa kuandama ambao ni 29. Kwa hivyo watu wanautafuta mwezi, wanaangalia labda utakuwa umeandama, labda umeandama na hivi. Wa ala rasihim, wakiongozwa na as-sahabiyul jalil, kiongozi sahaba mtukufu kabisa Anas bin Malik al-Ansari. Tulishasoma habari za Anas bin Malik al-Ansari, lakini niliwahi kukudokezeni kitu huku naona ndo kimekuja. Wakana yaumaidhin, na alikuwa siku hiyo sheikhan kabira, ni mzee mtu mzima sana, kad qaraba al-mi'a, ameshakaribia kufika miaka 100. Na tulisema Anas bin Malik, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaingia Madina alikuwa na umri wa miaka 10. Na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anakufa Anas anakadiriwa alikuwa na miaka 20. Na baada ya hapo akaishi kwa zaidi ya miaka 80. Kwa hivyo Anas bin Malik alizidi miaka 100. Katika masahaba walioishi umri mrefu ni pamoja na Anas bin Malik. Hapa alikuwa akisharibia miaka 100. Fanadhara nasu ila samai, watu wakatazama mbinguni, falam yarau shay'an, hawajaona kitu. Lakini Anas ibn Malik jaala yuhaddiqu fi samai wa yaqul, lakini Anas bin Malik akaanza kutumbua macho mbinguni na kusema laqad raaitu hilala, mbona mimi nimeuona mwezi? Ha huwa dha, huu hapa nauona. Ana miaka 100 hati yeye anauona mwezi, na wale wa miaka 20 30 hawauoni mwezi. Tumefahamiana? Na yeye ni sahaba sasa, na hao wengine si masahaba. Sasa unashindana naye vipi kirahisi? Waja'ala yushiru ilayhi biyadihi, akawa anaonyesha kwa mkono wake, ule pale nauona, ule pale. Falam yarahu ahadun, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyeona, nauona yeye peke yake. Inda dhalika, alipofikia wakati huo, nadhara Iyas ila Anas, Iyas mtoto mdogo akamwangalia Anas ambaye ni kama babu yake radhiallahu anhu. Fa idha sha'ratun tawilatun fi hajibi, akaona kuna unywele mrefu katika kope yake umeshuka hivi. Kadin sana tumelegea kidogo, hata ghadat, mpaka ukawa kubala taini, uko mbele ya jicho lake. Fasta'dhana fi adabin, akamwomba ruhusa kwa adabu, mzee kidogo unaniruhusu nikupanguse? Akasema yeye nipanguse. Wa madda yadahu ila sharati, akaunyoosha mkono wake mpaka kwenye ule unywele. Famasaha, akaupangusa. Wasawaha, na kuusawazisha, akaurudisha juu. Thumma qala, kisha akamwambia atara alhilala alana aidan, unauona tena mwezi bado sasa hivi ya sahiba Rasulillah, ya sahaba wa Mtume? Fajaala Anas yandhuru wa yaqulu, Anas akawa anatazama alafu anasema kalla a ma arahu, siuoni, kalla a ma arahu, siuoni. Tufike hapa kwa leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.